Tumekutana na Totos pamoja na wenzetu Fires Bakery kuzungumza masala ya women empowerment. Tukiwa tunakunywa chai, wakaja wavulana watatu ambao walikuwa wamevaa nguo za nyumbani na mwingine alikuwa amevaa vesti. Walipofika hapo wakasema, "Twaomba tuongee na hawa wawili." So sisi tukaassume labda wajuana na Totos pamoja na Vayo, kwa sababu wakawashika mkono wakawainua. Ndo mwisho baada ya vuta nivute ya kama masaa 2 hivi, fujo na wamefunga barabara, wakamchukua Totos. Totos akainuka mwenyewe, akaingia kwa gari ambapo Violet ndo alikuwa iwapeleka, sisi tukafuata nyuma.
Na kihakika kufika hapa tumeita mawakili watatu, wamekuwa frustrated, hawaruhusiwi kuona hata hawa watu, hawaelezi wameshikiwa nini. Polisi wanasema ni order from the above. Sasa order gani? Na tuko na sheria. Sisi tumeghadhabika na hii itakuwa ni impunity, na tumeona polisi wanatumika vibaya sana. Mtu ukimshika hata kama ni mhalifu, mwelezee process. Ni haki yake kujua kwa nini ameshikwa, ni haki yake kujua anaweza pata access kwa watu wao ama mawakili kuelezea yaliyojiri.